Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Ahmad Simon Madugume. Swali langu lilikuwa ni kuuliza kuhusiana na zile fedha za maandalizi ya hija kwa mwenye kutanguliza kidogo kidogo. Swali langu likaja hivi: nimeanza mwaka huu kutanguliza kima nilichokuwa ninakipata kwa mradi ambao unaonizalishia fedha, lakini badala yake nikaenda nikakwama ule mradi na nikakwama kupata mbinu nyingine ya kuendelea kupata zile fedha, na hazijafikia kima cha kunisafirisha kwenda hija. Hapo hukumu inasemaje kuhusiana na mimi ambaye nimetindikiwa na hilo jambo?
Swali limeeleweka? Anajibu mratibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu ameuliza swali zuri kwa yule ambaye anaanza kuwekeza kuanzia sasa kwa hija ya mwaka 2026, au pengine anajiaminisha mimi hija hii ya 2025 nitaenda, akaanza kuwekeza pesa yake, akapata, anaweka anaweka anaweka, lakini mwisho wa siku akafikia mahala kakwama na uwezekano haupo tena. Sio kama haupo, ni mambo tu yameharibika. Aliazimia aeke kwenda 2026, lakini katikati mambo yakaharibika, lakini bado ana mchakato yake inaendelea. Je, huyu hukumu yake ni nini? Au pesa yake kwa nilivyomuelewa mimi itakuwaje? Hii pesa itaendelea kukaa midhali yuko hai, bado anaambiwa awekeze wala asihofu. Na ndio maana sisi tuna utaratibu kwa mtu wa namna hiyo, tuna mkataba maalum ambao atauandika, ushaandikwa, isipokuwa yeye atasoma vile vipengele atakavyoviona atasaini. Na moja ya vipengele hivyo kwamba pesa yake ni kwa ajili ya hija. Mwanadamu kama atakufa, Mungu atamchukua, hakwenda kuhiji, basi kwenye kipengele kule mkataba pesa yake lazima huyu akahijiwe. Sasa pengine hija ni dola 6,500 ama 6,000 mathalan, kajitahidi mpaka akafikisha labda dola 4,000, bado dola 2,000, Allah akamkhitari. Kwa hiyo sisi tutakachodili pale kuna vitu viwili, ima tutafute mtu huko sisi amuongezee mmoja katika familia yake aliyekwisha kuhiji, basi ende akamuhijie ndugu yake, lakini awe ameshahiji. Tumeelewana? Au pengine haijafika hiyo pesa, ana dola 3,000, tunasema huyu kwa kuwa katika kipeperushi kiangalia kuna mtu kuhijiwa dola 2,000, kwa hiyo yeye ana dola 3,000 ama 4,000, tunasema hizi 2,000 sisi taasisi tunajua nani wanaohijia watu kikweli, sababu tunasafiri nao katika watendaji. Wewe chukua pesa hii kamwijie Muhammad dola 2,000 hii hapa, anakwenda kuhijiwa. Iliyobaki sasa inarejeshwa kwa familia yake, kama mzazi wake yuko hai, mama, baba, bwana, hela ya mwanenu huyu, lakini mkataba wake ulikuwa ni huu, alifikisha dola 4,000, ka Mungu amemchukua. Kwa hiyo dola hizi 2,000 kwa maelejumu ya mkataba wake akahijiwe, tayari kisha kwenda kuhijiwa, hizi zimebaki na rejeshewa, hapewi mkononi. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tumegundua miaka ya nyuma wengi waliofanya hivyo ndugu zao wanakuja wanasema tupende hela za ndugu yetu. Huyu anakwenda hii haituhusu sisi. Wanapewa zile pesa, watu wanazitumbua tu, maskini Mungu mwenyewe ile kazima yake ndio imetoka ile. Kwa ndio maana sisi tunaweka mikataba ya namna hiyo. Kwa maana hiyo, shekhe wangu, wewe ukiwekeza kama ya 2026 haukufanikiwa, basi tunasema pesa yako ipo. Midhali uko hai, tunaamini tu utaanza kuendelea, utaanza kuwekeza, sababu ule mkataba upo, una vipengele hivyo kwamba ataendelea kuweka mpaka atakapokamilisha, atakwenda kuhiji. La sivyo, Atakapokufa atakwenda kuijiwa, kwa sababu kuna kipengele kinasema pesa hii yeye mwenyewe akishasaini kwamba isirudi ili nikifa nikahijiwe. Kwa hata akija ndugu yake na bunduki tunamwambia mkataba uwapa. Hata akaenda kushtaki ataambia mkataba uwapa. Huyu alekeza hela yake amesema kama atashindwa akaijiwe, kwa naenda kuijiwa, hairudi mikononi mwenu. Nadhani nimejibu.
Sawa? Haya. Naam. Nitakutajieni namba yake baadaye, ngoja kwanza kwa sababu sina kichwani. Sheikh, mwenye swali lako uliza. Njoo, njoo, njoo.
Swali langu ni kunako hija. Mimi majina naitwa Siraji Musa. Mimi swali langu ni kunako hija. Nadhani nitakuwa na maswali kama mawili kwa wakati mmoja. Swali la kwanza, mfano labda nyumbani kwetu kuna uwezo, ima mimi nina uwezo, wazazi wangu hawakuwa na uwezo. Sasa Allah ameniwezesha baada ya kuwa wazazi wangu wameshaondoka katika mgongo wa nini? Wa ardhi. Je, naruhusiwa kwenda kuwafanyia hija, yani kufanya hija mimi kwa niaba yao wakati wameshakufa? Swali la kwanza. Swali la pili ni hija ina kikomo cha kuhiji au miaka yote? Yani kama nina uwezo kuanzia mwaka huu mpaka kufa ninaruhusiwa kwenda hija? Ndio maswali yangu.
Swali la ndugu yetu la kwanza, yeye ana familia, kwa maana baba yake, mama na mfano wake, wote hawajaenda hija, lakini Allah amemwafikisha yeye, amepata pesa. Je, aanze kwenda yeye hija au aende kuwafanyia wazazi wake kwa niaba yao? Sio hivyo? Wamekwisha kufa. Walikuwa na uwezo kabla ya kufa? Hawana uwezo. Wameondoka wakiwa hawana uwezo. Ila wewe huku umepata uwezo, nenda kahiji wewe. Ukipata uwezo tena unaweza kwenda kuwahijia. Lakini hii ya mwanzo, maadamu wewe una uwezo, nenda kahiji yako wewe. Ukipata uwezo mwingine, kawahijie moja ya wazazi wako. Unaanza na nani? Na mama yako. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na sahaba yule, hivi nani mwenye haki zaidi ya kupata fadhila na wema wangu? Akamwambia mama yako. Kisha nani? Mama yako. Kwa hiyo katika wema baba na mama, mama ana nafasi kubwa mno. Mungu aipushie mbali. Hata ikitokea wanagombana ukaona wataumizana, anza kumgombelezea mama yako. Tumeelewana? Hata ikitokea shari, aadhana Allahu min dhalika, ukaona hawa wazee wataumizana na wote si wawezi, basi jitahidi sana kumtoa katika zahama mama mzazi, alafu baba atajijua baadaye. Kwa hivyo majibu sahihi ni kwamba iji. Kwa nini unaanza wewe? Sababu wale madamu wameondoka hawakuwa na uwezo, hawana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu. Madamu walifariki wakiwa hawajawa na uwezo, wale hawana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe mkishapata uwezo, una lawama ya kutekeleza hija yako. Ukipata uwezo wa ziada miaka ijayo, unaweza kufanya sadaka yako, kutenda hija kwa ajili yao, na insha Allahu Taala Allah ataikubali na watafanikiwa wao. La pili, ina ukomo. Ndiyo, ina ukomo ile ya lazima ya 100 kwa 100. Katika sheria tunaita hija ya Uislamu. Hija ya Uislamu ni ile hija ambayo namba moja unadaiwa. Kama uwezo unao, umeondoka duniani, utakuta deni limeandikwa pale. Hii ya mara moja ndiyo ya lazima. Zitakazofuata baadaye, kama uwezo unao hata mara ya tatu, ya nne, ya 100, 400, hiyo ni overtime unajiwekea, na fadhila na thawabu utapata. Lakini ukishahiji mara moja, hata kama wewe tilionea ukaona Nitafanya mema mengine, sio lazima hija, hulaumiwi. Kwa hivyo hija ya lazima, hija ambayo inatimiza nguzo kwako, ni ile hija ya kwanza tu utakayohiji. Maadamu umehiji vizuri, imefanyika kisawasawa, inatiki kwamba huyu tayari ashahiji. Una uwezo wa baadaye, ukitaka kujiongezea neema na gredi, utahiji ya 3, ya 4, ya 5, ya 10. Tunaye mzee wetu mmoja ile mpaka sasa hivi amekwama kiafya, ameshahiji 53 nafikiri, ame Sola Makonde yule ameshahiji. Kwa hivyo ya lazima ni mara moja. Na hii zote alikuja sahaba Allah tabaraka wa taala baada ya kufaradhisha hija, na Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema inna ayuha nas, enyi watu, inna Allaha kataba alaikumul hajja fahuju, Allah amefaradhisha hija kwenu, hijini. Alitokea sahaba akamwambia, afi kulli amin ya Rasulullah, hivi ni wajibu kila mwaka? Mtume wa Mwenyezi Mungu akapotezea lugha yenu ya sasa hivi, akaangalia upande mwingine, akaja afi kulli amin ya Rasulullah, hivi ni kila mwaka? Mtume akageukia huko mpaka mara ya mwisho akamwambia, hapana bwana, ningesema naam ingekuwa kila mwaka ni lazima, lakini hija ni mara moja tu ndio inakuwa dhima ishaondoka. Zitakazobaki ukiendelea kufanya kwako wewe itakuwa umefanya jambo la fadhila la kujiongezea thawabu, za kujiongezea daraja, na daraja peponi zinahitajika. Tumeelewana? Ama kwa nukta hiyo ulipotaja neno kuhijia, neno kuhijia lipo, na kwa kuwa makosa tushayawahi kuyaona tena katika miji mikubwa. Huwezi kumuhijia mtu wewe mwenyewe, ila kwanza uwe wewe ushatimiza wajibu wako. Kwa mfano, hata kama wazazi wale wangekuwa hai na kadha na kadha, huwezi kusema nakwenda kumuhijia baba, ukagharimia pesa unaenda kumuhijia baba au mama wakati wewe mwenyewe hujenda. Ili mtu awe na uwezo kisheria au awe na kibali kisheria cha kumtendea hija mtu mwingine, iwe kwa gharama za huyo au yeye mwenyewe anaofa, iwe mwenyewe tayari ashahiji, hadaiwi. Kwa hivyo isitokee mtu amekwambia, bwana, mimi ninachokuomba na mzee wangu anaumwa, hela hizi hapa ninalipa, wewe wende ukamuhijie. Kama hujaenda usikubali, haitasihi. Na kama itasihi, basi itakuwa ni hija yako wewe na yule umemwibia hela zake. Kwa hivyo ili uweze, kwa sababu mjini shekhe imeshatokea hiyo, wako mashekhe wamefariki wakiitwa maalhaji, hija zenyewe za watu na wao wenyewe walikuwa hawajahiji. Nimetaka niongezee tu hapo kwamba ili umhijie mtu kwa kutenda lazima mwenyewe umeshahiji. Ama ufadhili ukitaka unaweza, wewe hujahiji, baba hajahiji, mama hajahiji, ukapata uwezo ukaamua nitampa baba aende yeye, hilo inawezekana. Lakini kumwendea kuhiji yeye haja, wewe hujahiji, hiyo haitawezekana. Sijui imeeleweka nukta hii au nimeongeza shida? Haya.
Naam jamani, swali lingine, karibu.
Naam, kwa majina naitwa Ari Rajabu. Swali langu ni moja. Hapa tumepata faida ya kwa mtu ambaye atakuwa ameenda hija. Sasa swali langu ni hili: iwapo nitakuwa na mali lakini hatimaye umauti ukanikuta, sijaweka nia ya kuhiji na sijahiji, kisha nikawa Allah kanivuna nikafariki, je, hukumu yake ni ipi?
Maswali ya aina hii pia yaliulizwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja aliuliza mwanamke kwa ajili ya mama yake na lingine aliuliza kwa ajili ya baba yake. Jawabu ni kwamba madam alikufa kabla hajatimiza hija, lakini uwezo wa pesa alikuwa nao, si ndio? Unaruhusiwa kwenda kumuhijia kama ushahiji. Kama wewe hujahiji, basi atafutwe mtu hata kama si ndani ya familia ashahiji, ili agharimiwe kwa fedha hizo akamuhijie. Kwa hivyo inawezekana kabisa kumuhijia maadamu uwezo alikuwa nao na ametangulia mbele za haki akafanyiwa hija, sharti huyo mfanyaji awe yeye tayari ashafanya hija, na wala sio vizuri kuona hiari yake yeye mwenyewe hakuijua bwana, maadamu ashakufa, hizi zinakuja katika urithi ni zetu sisi.
Ni jambo la utu na jambo la wema ukamfanyia hija. Na ndio maana tusema hizo pesa zenu zitumieni vizuri, vinginevyo jamaa watakuja kufanyia matanuzi na nyie mkawa mmebeba lawama. Wewe unaona mimi naziacha, wewe ukishaondoka wenzako watafikiria kwenda South Africa na kwingineko, wakati deni unalo mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Swali lake kama alikusudia yani kwamba alikuwa na uwezo, hakuweka nia, hajaenda hii yake nini?
Sasa hapa inakuja darasa nyingine. Hakuweka nia yule bwana, hakuweka nia au azma,
Uwezo alikuwa nao, kuweka nia.
yani alikuwa mzembe. Manake tufahamu jamaa, kuna hukumu za majambo hizi, tusiwahukumu watu kikavu kavu. Mtu anaweza kuwa na pesa, wewe unazungumzia hajaweka nia au hajawa na azma ya kwenda. Manake nia na azma ni vitu viwili tofauti. Nia na azma ni vitu viwili tofauti. Mimi naweza kusema naazimia insha Allah 2025 nende hija, nikawa natafuta pesa. Hii ni azma. Nia ni pale ambapo nishafika kwenye kituo cha kuhirimia nanuia hija na kuanzia hapo sasa, hiyo ndio inaitwa nia. Hiyo mosi. Pili, mtu anaweza akawa na pesa pengine kwa uzembe, ujumbe haujamfikia vizuri. Sisi wenyewe tunajijua tulivyokuwa ghuraba katika mambo ya dini, ni wageni sana. Unaweza ukadhania mtu mzembe, kumbe maskini hajafikishiwa vizuri tu ujumbe. Ni nani anayejua kama uwezo wa hija kama anao, lakini akafanya makusudi ya kutokwenda? Huyu Uislamu wake umekuwa na dosari kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man malaka zadan wa rahila, mtu anayemiliki masurufu, matumizi na gharama za kuendea hija, tubalighuhu ila baiti llahi alharam, vinavyoweza kumfikisha katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Falam yahuja, lakini yeye kwa uzembe wake ikawa hakuhiji. Mtume anasemaje? Fala alaihi an yamuta, huyu hana cha kuchagua, yani ni khiari yake tu achague kifo, afe yahudiyan au nasrania, aadhana Allahu min dhalika. Lakini sote tunajua hivyo, watu hatujui. Mtu pengine anajua tu kwa kuwa Mungu amesema man istataa, na akiwauliza mashekhe hija, asema wewe unaweza ukahiji kama mwaka huu au mwakani, akawa anazembea zembea hivyo mpaka umauti ukamkuta. Huyu bado ana nafasi ya kufanyiwa maadam pesa zake zipo. Ama kama zako mwenyewe na ukajua yeye alikuwa anaponda mali yake kwa mengine, huna ulazima huo, fanya hija yako na uangalie yako mengine. Lakini kama pesa zake zipo hapa na umauti umemdiriki na hakufanya kwa sababu za namna hiyo, na uzembe tuna aina nyingi. Sisi kuna mambo ya dini hatuyasimamii. Walio wengi watakaobeba lawama ni kina hawa rusonjogozwa, hawatuambii kinaga ubaga. Leo hata swala ukimwambia mtu bana, je, mtu hivi kama haswali, unaambiwa tu kama haswali lakini anaamini kuwa ni wajibu, huyo bado kafa Muislamu. Sasa mtu aina hii anaishi hivyo hivyo na uzembe wake mpaka mauti unamkuta, anajua bado Muislamu, bado Muislamu. Lakini kuna wakati inabidi watu zitumike zile iron face, nyuso za chuma, ambia bwana kabisa, maadamu wewe unafanya makusudi, al-ahdu alladhi bainana wa baina tarku sala faman tarakaha faqad kafara. Waambiwe ukweli. Sasa huyo mzee kama aliambiwa bwana, kama hujahiji wewe huna chako, bwana kwenda zako, naam, huyo hana haja ya kuhijiwa. Lakini maskini ya Mungu ameidunduliza pesa, ameziweka, hajajua wala hajashtuliwa, akajua uzito wa anachokifanya. Wallahi, bora tuwadhanie vyema Waislamu wenzetu, bora ahijiwe huyo mtu ili afaidike na hela zake.
Naam, swali shekhe pale, endelea, njoo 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 njoo.
Mimi swali langu ni kutokana na hizi taasisi ambazo tulizonazo, kwa mfano kama hii taasisi ya Jamaat Ansar Sunna Tanzania. Je, ina uwezo wa kutoa kibali kwa mtu anayeenda hija moja kwa moja, au unapokuwa na mtu anataka kwenda hija mpaka apewe kibali na taasisi nyingine tofauti na hii ya Jamaat Ansar Sunna?
Kiongozi wa Jamaat Ansar Sunna ni huyo hapa, atakujibu yeye.
Swala la nimeelewa. Jamaati Ansar Sunna haitoi kibali cha mtu kwenda kuhiji.
Sawa? Jamaati Ansaru Sunna haitoi kibali cha mtu kwenda. Mtu anaweza kwenda kuhiji na taasisi yoyote ile na akabaki kuwa ni Jamaati Ansaru Sunna. Jamaati Ansaru Sunna yenyewe ina shughuli za kimaendeleo, shughuli za kwamba kuwadhamini watu misikiti yao isichukuliwe, isinyang'anywe na vitu kama hivyo. Lakini wapi unataka kwenda kupitia? Wewe unaweza ukapitia taasisi yoyote isipokuwa Jamaati Ansaru Sunna. Tunakushauri na kukuelekeza taasisi itakayokuwa bora ili upate hija safi na isiyokuwa na usumbufu, pitia hapa. Ni ushauri tu. Ukitaka unaweza kukubali, usipotaka unaweza kuacha. Tunaelewana mwalimu wangu? Mimi nayo kuambia ndo mwenyekiti wa kamati ya dawa na elimu Jamaati Ansaru Sunna Tanzania ni mimi. Kwa hiyo nayo kuambia ndo maelezo ya Jamaati Ansaru Sunna Tanzania. Mengine utayapokea kwa shekhe hapo.
Labda kuna dhana nyingine, sijui hapa kama bado zipo. Kuna baadhi ya maswali tuliulizwa katika maeneo mengine kwamba tunaambiwa kwamba mpaka yani upite BAKWATA ndio uje kwako. La, umeona bwana, huyo BAKWATA mwenyewe yuko chini ya taasisi na nani katika kitengo kinaitwa Bi'tha ambacho kiko ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje. Sisi tumeelewana? Mimi hapa si ni kwenye taasisi ya travel, kwenye ile taasisi ambazo tumo na taasisi ya BAKWATA nayo ipo, na yao inasafirisha, na yeye pia anapangiwa na huyo Bi'tha ambao viongozi wake wako Tanzania bara na visiwani. Hana mamlaka ya kuambia kule usende wala nenda. Sisi tumeelewana? Mimi ni mdau na tuko kwenye grupu moja za taasisi zote, na ikiwemo taasisi ya BAKWATA nayo imo humo ndani.
Kwenye taasisi hiyo iTravel ni abiria, BAKWATA
Abiria tumebebwa na hicho chombo kinaitwa Bi'tha, inaitwa Tanzania Haji Mission, ndio kimebeba taasisi zote ikiwemo taasisi ya nani?
na haki sawa.
Ya BAKWATA. Si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo atakayekwambia hiyo lugha hiyo, huyo muongo. Anaipigia debe nini? Taasisi yake. Kama mimi ninavyopiga debe na yeye anaipigia kwake. Kwa akija na lugha hiyo mwambie umuongo. Sijui tumeelewana? Tumeelewana vizuri?
Ingine, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania pamoja na haina uwezo wa kukuzuia kwenda hija na taasisi yoyote, haina uwezo wa kisheria wala wa kiubabe
Haina uwezo huo. Umenielewa vizuri lakini ilikuwa nipenda hilo lifikishe kwa sababu hili tunalishuhudia katika baadhi ya mikoa tukienda. Na tunawaambia hivyo hata wenyewe wakuwepo kwamba jamani, hiyo yenyewe BAKWATA hiyo ina taasisi ya hija ndani pia tunayo kwenye grupu moja. Na tukiitwa kwenye vikao anakuwepo mjumbe wake chini ya Tanzania Haji Mission, wote tunamsikiliza yule bwana. Alafu kila mtu akiondoka hapo anakwenda kwenye taasisi yake anaongea na kama tulivyokuja sisi. Kwa hivyo mtu asiwadanganye. Hata pasipoti ile kwamba ndo atakwenda hija, ukija kwangu mimi ndo naruhusiwa kuandika barua kuiandikia nini? Migration kwa mahujaji wangu.
kwa mahujaji wangu.
Alafu kuna kaima ya majina taasisi zote imeandikwa na hiyo bi'tha. Sawa? Ambapo mimi nikisha kuandikia barua na mpatisha na ile kwamba taasisi yangu itatazama huyu anamwambia passport, je, ipo katika orodha hii ya bi'tha? Ipo, I travel up. Passport inatoka.
Kwa hiyo Baraza Kuu liko pale pale na ukuu wake, lakini halina mamlaka kwenye eneo hilo.
Umeelewa shekhe wangu? Umekaa vizuri? Na kama ulikuwa na swala lingine ile ya kujua kwamba Jamaati Ansaru Sunna ilikuwa inasafirisha mahujaji, ni kweli, lakini sasa haisafirishi. Umeeleweka? Maana najua waliokuwa wengi sisi hapa ni Ansaru Sunna, najua hivyo. Sasa ninawaeleza kwamba sasa hivi hatusafirishi kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Tukifika wakati wa kusafiri tutaambizana, kwa hiyo usiwe na mashaka. Naam, swali lingine karibu. Zunguka huko. Nakuja, oho, nisamee bwana, ngoja akimaliza unakuja wewe bwana.
Jina langu naitwa Saidi Masudi. Nimesikia zinazungumzwa aina mbili za nauli, milioni 4 sijui na milioni ngapi huko. Sasa nilikuwa nahitaji ufafanuzi. Ni hiyo milioni 4 imeelezwa kwamba kuna sehemu baadhi za kuzungukia, na hiyo nyingine ni ya sehemu gani?
Mifano tulitolewa.
Mimi nilizungumzia, naam, nimemwelewa.
Sisi tunasafirisha watu umra kwa dola 1500 sawa na milioni 4,800,000. Ni umra tu hiyo. Hata sasa hivi ukiwa unataka, kwa sababu tunaenda sasa hivi tuna mwezi wa Disemba tunapeleka watu umra. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ni ya umra. Ama ya hija ndo hizi hapa tumezidi, gharama zake zipo na kila mmoja amepewa vipeperushi vyake. Umenielewa? Hija hii hapa. Ngoja nikupe basi kipo kama uko hujapata kipeperushi. Angalia juu kabisa hapo. Tumeandika hapo kuanzia mwezi hii hapa na iliyopita mpaka Disemba ni dola 6300. Kuna punguzo maalum sana milioni 17 kama na laki 9 na ushei. Ikitoka Disemba ikiingia Januari 6500 sana milioni 18 na ziada hivi. Kwa hiyo ndio ya hija ambayo 2025 hija inayokuja. Sisi tumeelewana?
Kwa nini umra inakuwa na gharama ndogo kuliko hija?
Kwa sababu umra ina siku chache za kukaa pale, siku 5 Maka, siku 5 Madina, alafu na hoteli. Na hoteli pale utapata chai ya asubuhi tu, mlo ulobakia wewe mwenyewe utakuwa lazima uwe na pocket money ya kula hivyo vyakula, kwa sababu ama hija ina vitu vingi. Kwanza utalipiwa takriban milo 3 ya kila siku asubuhi, mchana, alafu tiketi ya ndege kwenda na kurudi, alafu usafiri wa ndani wa mabasi, treni, halafu matibabu kule. Ukiumwa hata kama unataka kufanya operation unafanywa bure, sawa, kwa sababu tushalipia kila kitu na gharama nyingi, sawa, na mahema Arafa, mahema Mina, na chakula na vitu na kuchinja kule, yani ni mambo mengi sana. Kwa hiyo na maana unakuta gharama yake ni kubwa mno, kwa sababu hapo hiyo dola 6500 hiyo nikikulipia mi pale takriban nakulipia dola 4900 mpaka 5000 katika hiyo dola 6500 ndo nakulipia wewe kule. Kwa hiyo kinachobaki ni haya matumizi mengine, kuna mabegi la mgongoni, begi la kubeba maji ya Zamzamu kule lazima ununue upewe bure, tunalipia. Si tumeelewana? Kwa hiyo utakuta gharama begi kama hilo hapo, hilo la mgongoni hilo, alafu kuna kwa begi la kubebea mizigo moja unapewa, alafu kuna kama una ziada, kwa sababu abiria anapewa kilo 46 za chini, chini ya ndege, mzigo wa chini. Kwa sisi nakupa begi la kilo 23. Alafu kama una ziada mwenyewe utakubeba tena zaidi hapo, utanunua begi jingine. Sisi tutakupa mabegi mawili, ile la mgongoni na kwa hiyo kuna vitu vingi mno mno sana ambavyo tunakulipia wewe. Pamoja na kuwa kuna watu wanasema hela zote hizo. Naam, alafu pili, hoteli tunazokaa sisi, ukitoka tu pale unaenda haram pale kama dakika 3 4 5 unaingia msikiti wa Maka, hutoki jasho la nini. Na Madina nako ni hivyo hivyo. Na si usafiri wetu wa kutoka Maka kwenda Madina ni wa treni, sio wa basi, kwa sababu kwa basi ni masaa 7
So Maka Madina kilomita 450.
na 50, ni masaa 6 mpaka 7. Kwa treni ni masaa haya mawili, treni ile ya umeme. Kwa maana gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo sisi ndio hilo tunalifanya. Kwa hiyo gharama unakuta kwamba hakuna tunachofaidika nacho hata hichi kimoja. Zaidi wewe ndio unufaiki zaidi katika ile safari ya hija. Kuna mabasi ya kwenda ziara zile, sisi tunakupeleka Arafa kule kabla ya siku ya hija kwenda kusema Arafa ukaione Arafa, ndo hapo tutakuja katika tarehe mwezi 9, tunakupeleka sijui maeneo ya kihistoria yale Mtume alipokuwa anahama anakwenda Madina alijificha pale, hapa alipopokea waini hapa. Kwa hiyo tunakupeleka maeneo mengi, yote hizo ni gharama ambazo wewe mwenyewe unazilipia katika. Ama umra hamna mambo yote hapa, kuna mahema, hakuna nini, hakuna train. Train itakuwepo ya umra. Sisi tumehakiki kuna baadhi ya matumizi huwa hayahusiki, kwa ndio maana bei yake ni ndogo mno kuliko ya hija.
Sheikh karibu. Na nadhani kwa kina mama hatujaona karatasi. Au kama zipo maswali tuyagawe.
Tumewapa sadaka.
Kama umetoa sadaka kama kwa kina baba sawa.
Naam, karibu.
Naam.
Karibu tuelekee.
Kwa jina mimi naitwa Hassani Abdalla.
Karibu.
Swali langu Ni Sheikh amezungumzia kitu kimoja kinaitwa ghuraba, yaani ugeni kwenye Uislamu. Sasa kitu ambacho nilikuwa nauliza, labda mimi ni msilimu, nimesilimu lakini na mali, lakini wakati huo sina elimu ya dini. Sasa kwenye ugeni huo na kutokuwa na elimu na dini yangu, je, nitaanza kwenda hija au nitaanza kusoma dini?
Swali la ndugu yetu anasema lilitajwa neno ugeni, ameshapata pesa yeye zinazotosha kwenda hija, atafute elimu kwanza mpaka awe mwanachuoni, au anaweza sambamba na Uislamu wake huo anasali, anafunga, anaweza kwenda hija? Jawabu, elimu inayotajwa katika Uislamu, kuna elimu tunaita elimu ya dharura, yani ile basic, kumjua Allah wako, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua kuna kitabu chako, kujua, na kuna elimu ya ziada ya kupata maarifa ambayo tunasema haina ukomo. Kama wewe hapo ulipo mtu pengine ndo kasilimu, alianzia kwingine na ikawa hana uwezo wa kujua udhu wake, kujua sala yake, kujua funga yake, kujua shahada mbili zina maana gani, ikawa hana uwezo mpaka atumie pesa, kiasi kwamba akienda hija atakuwa hana fursa ya kugharimia vitu hivi. Tunamwambia bwana, gharimia vitu hivi kwanza, ujue kabisa juu ya shahada mbili zako, ujue juu ya sala yako, udhu wako, kuoga wako na kadhalika. Lakini kama vitu hivi anaweza akavijua bila kutumia pesa, akamjua Mungu wake, akajua shahada mbili, akajua sala, akajua kadha na kadha, hana sababu, yataenda sambamba. Mafunzo ambayo hayana ukomo hayacheleweshi hija. Na bahati nzuri tukija kwenye uhalisia, elimu ya kujua mtu, kumjua Mwenyezi Mungu wako, kumjua mtume wako, kujua dini kwa ujumla wake, kwa kweli haikwazi mapato yetu. Mara nyingi elimu zinatolewa humu, sijui nani yuko wapi imamu hapa, kiongozi wa hapa ni wewe shekhe, mna darasa hapa msikitini, bei gani mtu kikao kimoja? Hakuna gharama. Kwa hiyo bwana, wewe nenda hija, nenda hija na utaendelea kusoma. Na ni hija asilimia kubwa ni matendo, wala si vitu vya kusomeshwa kadha kadha, ila elimu ya kujua hayo matendo yana uzito gani, yana ulazima kiasi gani. Sisi kwa haji wetu huwa tunafanya semina maalum ya kumjulisha bwana, ukisikia hija huko tunakokwenda tutafanya hili katika mtindo huu, tutalifanya na hili na hili, kwa vitendo tutakuoneshwa. Na wakati tunapofanya hija, tunapofanya mafunzo ya hija, tunawaalika Waislamu wote. Sisi iTravel ni sehemu yetu ya sadaka. Unasafiri na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, unasafiri si na taasisi gani, ukijua tuna semina sisi, wewe hudhuria, na wala hatukuchaji kitu. Tunahesabu kwamba tunaisaidia jamii pale tunapokupa elimu, na hatuko tayari kwenda na mtu hija kule wakati hajui anachokwenda kufanya. Tunamfundisha hapa vizuri tu, hapa hapa tulipo Kagera, hapa hapa. Utakuja Dar es Salaam siku chache zijazo, muda mfupi, ili usafiri na sisi. Kwa hivyo elimu ya kujua hija haihitaji gharama yoyote, tutakupa bure. Ama ile elimu ya dini ya kujua mambo chungu mzima, hiyo ni elimu ya ziada, utaipata kidogo kidogo. Na mpaka sasa katika Uislamu kwa kweli haina gharama za kukukwaza usiweze kwenda hija. Sote sisi tunafanya darasa za swala, za hija, za zaka, za saumu, za ndoa, za talaka, za eda, za malezi. Hatutozi hata senti 5. Hatutozi hata senti 5. Kwa hivyo ukipata pesa ya kwenda hija, na hasa kwa wale wanaosema sisi mimi ni msilimu, hawa ni bora zaidi kwao, ili zile karama wakazipate haraka haraka. Manake ukienda hija ukaona la ndio mazingira haya, subhanallah. Bali ukienda hija hata kama ulikuwa unadhania, manake shetani anaweza kukuchezea ukadhania unaposali kama vile unamkirimu Mungu. Yaani inafikia wakati shetani anakuchezea, unaweza kuona ukisali wewe au ukifunga kama vile unamfafaa kitu fulani, lakini unapoenda hija Ukiwa Maka al-Mukarrama unaona wazungu hasa wale wa yes no, unawaona wa China, unaona wa German, unaona wa Faransa na mataifa ya watu wa aina sisi, Afrika Mashariki, Afrika Mashariki ya Kati, Afrika Magharibi, wenye uwezo mkubwa, mawaziri huko kwao, watawala huko kwao, nyote mmevaa vishuka havina hashaku mchupi, wote labbaik Allahumma labbaik. Utajua la, hata hawa wako hivi, kumbe mimi mpuuzi fulani tu, sina maana yoyote. Manake katika hali ya kawaida unaweza kuwa wewe ukiingia msikitini vile kama unamuofa kitu Allah, lakini ukikuta hao wenye wewe unaambia yule nani? Yule ndio mkuu wa majeshi wa Canada yule. Ala, ndio yule. Yule si ndio nani mkuu wa majeshi jeshi la Cameroon. Ndio yule pale amevaa msuli nani ihram nyeupe analia kwenye Kaaba. Utaona subhanallah, kumbe mimi mpuuzi, sina maana hata kidogo. Mungu kumbe hana shida kabisa, ana wa kumwabudu wala hawana idadi. Kwa kweli ukienda hija, ukisikia mtu ameenda hija na amerudi bado anafanya upuuzi, ujue huyo jahanamu inamwakia kichwani. Lazima unyenyekee. Ule unyenyekevu utakujia taka ustake, kwa sababu utaona watu wakubwa wakubwa wenye vyeo, marais. Juzi ile kuna hija mwaka naambia mwaka hija juzi, naambia mtu mmoja, yule mama unamuona pale tumekaa naye hotelini, ndio tuko katika mstari tunakwenda kuchukua vyakula. Nikaambia kwetu unaweza kufanya vile yule. Kwani nani? Nikamwambia yule mkuu wa mkoa yule wa Lindi, yule mama yule. Ndio yule. Ndio simple kawaida. Na yule pale ndio kadha. Nikamwambia yule pale ndio waziri wa nini? Yule kadha. Ni watu wako kawaida tu, friendly, kirafiki, wanajuana, hakuna mwenye nyodo wala maringo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tu wakati wa Khalifa Harun Rashid kuna wale wapambe wa Khalifa Rashid, huyu sogea, unamjua huyu? Wale mwana mtu mmoja mnyonge mnyonge akamwambia, wewe unamjua huyu? Huyu ndo khalifa. Akamwambia bwana, hapa sipo. Hapa Mwenyezi Mungu amesema sawaanil akifu fihi walbadi. Hapa Mwenyezi Mungu amesema pana haki sawa. Al-akifu fihi ni yule mkazi kindakindaki, walbadi ni yule mtu wa kuja anatoka anakotoka huko. Usiniletee umwinyi mimi kwenye Alkaaba. Hapa mwenye Alkaaba yake anasema sawaanil akifu fihi walbadi. Hapa wakuja na wamzalendo hapa, hata kama marais tunawaona, kuna wakati utakuta tu maafande wale wengi wengi nao pia wana ihram zao hizo hazina hata kiguo ndani, wametengeza daira tu pembeni ili wewe usiweze kumwangusha ule. Lakini sio kwamba mtaambiwa hebu simameni kwamba mfalme kwanza anatufu, akimaliza mtakuja nyie, au leo mna rais fulani. Abadan, mnaenda hivi hivi, ile wewe sasa utachuana na ile mijitu yake ambayo imetengeneza gadi pale kwa wingi, lakini ndio hivyo hivyo, labeka nyanga nyanga, kila mtu ana kishuka chake chini mpaka mtakapomaliza ndo mkivue hicho. Sasa ukiona yale, hata ulikuwa fedhuli utaona hapa. Ulikuwa pengine tajiri huko kwenu, unapigwa saluti za utajiri, kijana mdogo, watu wazima wanauliza mzee ashaamka bado? Kumbe wewe kijana mdogo kabisa, lakini kwa ile mali yako unaitwa mzee. Ukiwa pale utafyata mkia wako. Kwa hiyo tunasema sisi kwa kweli pale panasaidia mengi, hata wasiokuwa na nani yao tunawaona pale. Tunapokwenda hija mara kwa mara tunakwenda na watu aina mbalimbali. Niliwahi kumuuliza mtu mmoja, tunafanya darasa pale Madina El Munawwara, yeye alikuwa mtu wa usalama huku kwetu, tumezoea kuita usalama wa taifa, na anacheo hasa, akisema hawa akanihifadhie mpaka nikirudi, mtahifadhiwa kweli. Yeye cheo chake anaweza kusema kabisa, bwana hawa nihifadhie mimi na safari mpaka nitakaporudi. Ndio wana nini kwani? Mimi nishakwambia waweke mahala, mimi nikirudi. Tulikuwa naye, mimi nikamwambia umeona, tulikuwa tunafanya darasa la asr pale. Kaida yetu sisi tunatumia muda wa kule darasa, mtu anafanya ibada zake binafsi. Akaja askari, ambaye shekhe, tunataka kufanya usafi darasa basi. Nikamwambia ngoja namaliza, mimi ni daya natoa elimu kwa hawa polisi yule. Akasema basi malizeni, tuna dakika 10 zinataka kupita mafagio hapo kwa ajili ya usafi. Na kukuta watu wengine wamekaa kamle, umelala lala, anawaamsha waondoke. Ni askari. Mimi nikamwambia yule afande, unaona wewe unalo la kujifundisha hapa. Nyinyi kwetu kule hasa Dar es Salaam unaweza kukuta mtu maskini ya Mungu ana benchi lake kaweka na meza na vikashata vyake anauza kahawa.
Wewe huna namna, unaweza kupiga hata ile birika ikamwagika kahawa au mkomoe, iuoneshe ule uafande wako. Lakini yule, mimi ninavyojua Waarabu wa Saudi, sababu mimi nimewahi kuishi miaka 8 kule na kujua, yule hajui ila Kiarabu na Kiingereza cha shida. Anawezaje kuwa control watu bila kuwaumiza, bila kuwapiga? Anaelewana nao vipi? Wakati wewe Mswahili unashindwa kumwambia yule Mpemba, bwana, ondoa birika lako hilo hapa barabarani, kaweke pembeni huko, au hizo kashata katafune na watoto wako. Unawezaje? Mpaka unatumia nguvu na nini na nini. Lakini ni askari mwenye cheo kabisa, lakini anajua aamiliane na watu vizuri kiasi gani ili ule usalama usitetereke na mambo mengine yaende. Akasema, Shekhe, wallahi mimi nina mengi ya kujifunza, lakini sina cha kusema, unaniona kimya hivi kweli mimi na balaa nikiwa huko ninakotoka, lakini kwa kweli hapa nimenyong'onyea. Kaniambia mwenyewe nimenyong'onyea, najiona si chochote si lolote. Watu naona hapa mimi wakubwa wenye hadhi zao, maraisi. Mara moja tulikuwa tunafanya umra miaka ile nasoma fanya umra, namuona yule jamaa marehemu, na alikuwa mkali sana, ana watu wake, yeye anatengeneza duara la askari, kila akikunja kama S na wale wanajikunja S. Marehemu Omar al-Qaddafi, Gaddafi, tumefanya naye umra, kama sio yeye cha ukali, kalainika mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasema kama mtu anasema yeye kasilimu sasa hivi, si mwaka jana, haina sasa hivi. Ukienda kule kwa kweli ile imani inabustika kinamna yake. Unaona, unafika pale Jabali Nur, Ghar Hira, unaona, umepaona pale Mtume wa Mwenyezi Mungu. Fikiria kutoka pale Maka alikuwa anakuja hapa, alitumia zahama gani mpaka akafika pale kwa ajili ya Uislamu. Unapaona pale mwanamke Asma alikuwa analeta chakula hapa mafichoni kutoka kule akiwa mjamzito. Uone nafasi ya mwanamke katika Uislamu ilikuwa ni aina gani. Lakini wale walikuwa ni wanawake, wale walikuwa wanawake, sio kijinsia, wanawake hasa. Sasa hivi asilimia kubwa ya wanawake ni wanamume. Nani aliyekosa? Aliyekosa ni mwanamume. Wanaume mkiwa ovyo ndio mnafanya wanawake wanageuka kuwa ni wanamume. Msemo ule unasema idha kana rijalu rijalan sirna nisau nisaa. Wanamume wakichukua nafasi zao walizowapa Mungu wakawa ni wanaume kweli kweli, na wanawake pia watakuwa ni wanawake. Lakini mwanamume wewe unaoa mke sasa, nimepata jembe, ndio yeye alime, ndio yeye apukuche, afanye nini? Wewe umekaa unacheza karata, atakuwaje? Ili asiwe wanawe na yeye anakwenda kuhangaika, anajisulubisha kwa kazi nyingine si zake kabisa, ila wewe tu umemwachia majukumu mazito mazito, umekaa nyumbani unasaga mguu, hufanyi yote, au unataka tasbihi yako hivi unajitia darweshi. Matokeo yake mwanamke anaona ili asiwe wanawe, anahangaika. Lakini wewe ungekuwa umejua jukumu lako kwamba huyu ni mke, ana kazi nyingi kupita wewe. Hii mambo ya kwenda kutafuta riziki ya kila siku inanihusu mimi kwa mujibu wa Qur'ani, huyu angebeba majukumu yake ya kitarbia. Kwa hivyo nasema ndugu yangu, uende kule na insha Allahu Taala matokeo yake mazuri utazidi kuyaona. Mzee Rusonjogozwa,
Tunamalizia maswali kwa kina mama tu matatu, baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Huyu kaa chini. Mama amesema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Je, ni lazima mwanamke anapotaka kwenda hija aende na maharimu wake?
kwa mujibu wa sheria ni lazima. Ila sasa kuna watu wanakosea, mwingine anakuambia bwana huyu ameenda na maharimu yake, yuko wapi? Ni huyu hapa. Ndio nani huyu? Mume wangu. Mumewe mtu sio maharimu yake jamani. Hizi lugha ziko kisheria zaidi. Mwanamke akienda na mumewe hajaenda na maharimu yake, kwa sababu angekuwa maharimu yako asingeweza kukuoa. Kama unaona wewe lazima uende na maharimu yako, basi mchukue baba yako, kaka yako, mjomba wako na vitu kama hivyo. Sheria inasema ni kweli kwa hadhi. Ukisoma makasidi ya sheria, hadhi ya mwanamke ni kubwa sana. Ndio maana Hata watu wanaoruhusiwa kuweza kumtouch, kumshika hivi ni wachache, wameorodheshwa katika Qur'ani pale, ni malkia au zaidi yake. Uingereza kule malkia anaweza akashikwa na watu wangapi? Wanaojua diplomasia. Wewe bwana, malkia wa Uingereza watu wa aina gani wanaoruhusiwa kumgusa? Kambarage aliruhusiwa?
Watoto wake, watoto, mume wake, lakini watu wengine wote hawaruhusiwi.
Hawaruhusiwi. Kambarage hakuthubutu.
Ikilazimika anakuwa anavaa gloves.
Hiyo ndio hadhi ya mwanamke. Sasa kwa Uislamu vile vile imeweka watu maalum, huyu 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 mpaka mwisho. Na kwa mantiki hiyo, hadhi ya mwanamke hawezi kusafiri umbali kama huo peke yake. Anaweza akaharasiwa, akafanywa hili, akavunjwa heshima yake, akadhalilishwa hivi, akafanywa vile na vile. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelekeza kwamba mwanamke hawezi kusafiri safari kama hizo ila awe na mtu maharimu, mtu ambaye atatetea haki na hadhi yake na heshima yake. Sasa imeonekana anayeweza kupambana kumtetea huyu ni mumewe au maharimu zake, baba, mjomba, kaka, bali hata mwanawe kama ana mtoto mkubwa mzima. Akitembea peke yake umbali kama huo, sheria inaona inaweza yakatokea kutokea huko, akadhalilishwa, akavunjwa heshima yake na hadhi yake, imeonekana hapana. Sasa imekwenda waliozingatia hikma na falsafa ya sheria wamesema inawezekana, kwa kuwa tushajua sheria kwa nini imeweka awepo maharimu au mume, ni kumlinda huyu. Ikiwa itatekelezwa hija katika mazingira ambayo tuna uhakika bila chembe ya shaka kwamba hawezi kufanyiwa jambo la namna hiyo, ima kuna misafara iko wazi kabisa inatekelezwa, au kuna timu za kina mama viongozi ambao kwa namna wanavyokuwa hapawezi kutoa mwanya wa kufanya jambo kama hilo. Wanasema inajuzu, anaweza kwenda hata kama huyo si maharim, maadamu wapo watu, misafara yenyewe iko wazi, wametoka hapa watu kwenye ndege, wameshuka kwenye ndege, uhamiaji, wameingia katika vyumba vyao kina mama hao hapo, wanashuka wanaenda swali chini ya usimamizi mzuri, wakiwemo kina Imamu Nawawi rahimahullahu taala. Wanasema anaweza akenda akikosa maharim, ikiwa kuna misafara ya kuaminika, kuna kina mama wenye heshima zao, wanahakikisha kwamba hapawezi kufanywa uhuni wa aina yeyote. Metosha.
Swali jingine linaulizwa na mama, je, ikiwa mwanamke ameenda hija, katika ile hija akapatwa na dharura ya kiada yake kama ile ya kila mwezi, je, ibada yake ya hija inakuwaje?
Ibada ya hija ina mambo yanayotendwa muhimu na mazito yafuatayo. Kuna kutia nia kwenye kituo maalum, kuna kuizunguka Al-Kaaba, kuna mwenendo wa jogging, matembezi hivi kati ya mlima wa Safa na Marwa, kuna ibada ya kupunguza nywele kwa wanawake, kuna kukaa katika viwanja vya Mina, kuna kukaa eneo la Arafa na Muzdalifa, na kuna ibada ile ya kupiga mawe. Ibada zote hizi, ibada ambayo inahitaji tahara ni ile ya kuzunguka Al-Kaaba. Ama swala tano, najua hii sio mahala penye swali, swala tano zote, lakini upande wa hija ibada inayohitaji tahara ni ile kuzunguka Al-Kaaba, tawafu. Ile ikitokea tumefika Maka pale, tunapumzika, tunasubiri mwezi 8, mie niko katika jambo kadhaa, kweli nia itatiwa huku, lakini akifika pale atafanya majambo mengine, jambo lile la kuzunguka Al-Kaaba halitafanyika. Na ilitokea hivyo, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwelekeza yule mama, akamwambia ifali kulla shay, fanya kila kitu kenye alaka na hija, ghaira annaki la tatufi, isipokuwa wewe huna ruhusa ya kuzunguka Al-Kaaba. Na kwa dunia ya leo kuna tatizo jingine. Tatizo liliopo, misafara yote inadhibitiwa na mamlaka za nchi kule. Kwa mfano, nyinyi iTravel mmefika na mahujaji na hija itamalizika tarehe kadha. Hakikisheni tarehe hii Mshaondoka hapa Maka. Ukikosa kufanya hivyo, inaweza ikafungiwa taasisi yako isilete tena haji, isionekane mwakani. Sasa kwa maana hiyo, huwa tunawashauri mahujaji wetu, tuna mfumo wa uongozi, tunao na viongozi kina mama, wakiwemo madaktari wanawake. Mama ambaye anajua kwa umri wake bado yumo katika ada hii ya kila mwezi, na tushajua kwamba sisi tunasafiri tarehe hii, na wenye ada wanajijua ikitokea tarehe kadha anakuwa vipi na inakuwa mpaka tarehe kadha. Tukiona ashauriane, na tunawaambia jamani, tunawakumbusha shaurianeni na hawa madaktari wetu. Mama ambaye ana uhakika tarehe tutakazoingia Maka tunatekeleza ibada ya umra kuendea hija, yeye itamkwaza, basi daktari wetu atashauri, na inajuzu afya yake ikimruhusu kuzuia hiyo ada isimtokee, inaruhusiwa kisheria kufanya hivyo, kwa sababu tukikosa kufanya hivyo muda wa kutekeleza ibada utapita na bila yeye kutekeleza, na hatapata ruhusa kubaki hapa tena mpaka mwakani ili afanye nyingine. Kwa hivyo tunasema ikimtokea katika kipindi ambacho hakuna mambo ya kutekeleza, aendelee kuwa hivyo, hatoswali, hatokwenda kukaa msikitini. Ikimalizika ataendelea na matendo ya hija yaliyopo. Lakini akituambia na ikionekana itamkwaza, basi madaktari wanaruhusiwa kisheria. Ni fatwa ziko dunia nzima tokea yametokea mambo hayo, kwamba ziko dawa atatumia ili kuhakikisha kwamba ule muda wake wa ibada hauingiwi na ukorofi wa ada ya kila mwezi. Lakini si jambo la kujifanyia mwenyewe, lazima daktari ajiridhishe kuwa haadhuriki kiafya huyu mama, na kwamba kweli itasaidia katika kutatua jambo lake, kwa sababu si jambo tu la kujiamulia anaenda hija afanye hivyo. Achunguze afya yake, ionekane matumizi haya hayatamletea madhara yeye katika afya yake, na yatasaidia kuzuia kile tunachokataa kisijitokeze wakati wa hija. La sivyo tunasema anaweza, kwa sababu siku ngapi tunakaa Maka? Siku kadhaa. Wakati mwingine yanakuwa siku zenyewe sio za matendo, kwa sababu ile matendo ya hija hayafanyi saa zote. Nikupe mfano, ibada ya umra kama si msongamano unaweza kuifanya ndani ya masaa fulani tu. Hujashuka Jidda unatia nia. Kutoka Jidda kwenda Maka ni kilomita 70 na kidogo, hazifiki 80. 75. Ukishafika Maka unazunguka Alkaaba. Kama ingekuwa Alkaaba ni yako peke yako, dakika 5 zinatosha kuzunguka mara 7. Lakini kwa huu mamilioni ya watu unaweza kuchukua hata masaa 2 au saa na nusu. Ukimaliza kuzunguka Alkaaba unafanya jogging Safa na Marwa. Unatoka Safa unaenda Marwa, Marwa Safa. Hizi ukizipiga kwa hesabu, kama umevaa mashine ya kuchukua kilometers, itachukua kilomita 300.14 ile kutoka Safa Marwa, Marwa Safa, mpaka ikifika 7 utakuwa umetembea kilomita 3 na hizo pointi 14. Sasa yote haya unaweza kuyafanya ndani ya masaa kama vile 3 tu. Baada ya hapo umra imekamilika, umebaki pale unafanya dhikri zako, nyiradi zako, unangoja mpaka mwezi 8 utatia nia maalum kwa ajili ya utekelezaji wa hija kuendelea. Sasa huyu mtu kama hiyo ada imemtokea kipindi hichi, haina shida ya kutumia madawa, kwa sababu bado kile kindakindaki cha ibada ya hija kitamkuta akiwa yuko free. Kwa hivyo tutamshauri kupitia madaktari wetu wanawake, siri yao wataambizana, atamuelekeza nini cha kufanya ili asikwazwe katika jambo.
Swali lake, je, kama yeye Mwenyezi Mungu amemwafikisha ana uwezo wa kwenda hija na anataka kwenda hija na uwajibu lazima akahije, lakini mume wake anamwambia usende, afanyeje?
Mume anaruhusiwa kumzuia mke kwenda hija ikiwa hija yenyewe zile za ziada, lakini hija ya fardhi haruhusiwi kisheria kumzuia. Haki ya mume ni haki na haki ya Allah ni haki. Sasa haki ya Allah ina nafasi ya juu zaidi kuliko ya mume. Lakini kama mke ashaenda hija ile ya lazima, anataka tu kujiongezea, naam, anaweza kumzuia na hana lawama.
Swali la mama yetu huyu anauliza, yeye anafanya biashara ndani yake ina riba au Ndani yake ina riba au udanganyifu na kadhalika. Je, kwa hali hiyo kwa mali hiyo inafaa kwenda kuhiji?
Inategemea fedha za riba kama anazijua. Kwa mfano mtu anamiliki milioni 30 au 20, anajua kabisa kile kinachoitwa riba kishafika pengine milioni 5. Kwenye 20 ana uhakika wa hizi 15, au kwenye 25 anajua hizi 5 ndio za riba, hizi 20 safi. Atatumia pesa zake zile safi, na hizi chafu za riba anazifanyaje? Utaratibu wa kisheria upo. Utaratibu wa kisheria ambao umekubalika dunia nzima kwenye vikao vya fatwa za pamoja duniani. Ikiwa mtu ametubu kwenye dhambi ya riba na anajua ana pesa za riba, kuna jalala la za kutupia hizo sisi. Kwenye mabenki yote ambaye yana mifumo ya Islamic Bank, ima wana zile Islamic Windows kama vile kina KCB, CRDB, NBC sijui, au zile benki full fledged kama ilivyo Amana Bank, wana chart fund au chart account. Maana yake nini? Akaunti zote ambazo zimejionyesha kuwa mna riba wakati haitakiwi, pesa zile zinawekwa katika akaunti ya sadaka, zinatumika katika matumizi ya kuifaa jamii kwa ujumla. Sasa wewe kama umeona nimekula riba na hii ni dhambi, milioni 25, hizi 5 zote zimeingia kwa riba, zichukue hizo milioni 5, usizitumie wewe wala familia yako, zitumie katika maslahi ya jamii kwa ujumla wake. Hata kama kufukia korongo barabarani, nenda kwenye mamlaka husika, fata taratibu, ambaye mimi na sadaka yangu nataka kuziba shimo lile. TANROADS watakwambia vigezo vyao, utaziingiza hizo fedha, zitafanya kazi. Zilizobaki ni halali yako, zitumie. Na kama utashindwa kutambua na ushatubu dhambi zako, nendea hija hizo hizo, kamlilie Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, nimekoma na sikuwa na namna ya kuzipambanua hizo hela, nikubalie ibada yangu, na insha Allah madamu umetubu toba ya kweli, Allah atakukubalia, utarekebisha na utaganga yajayo.
Naam.
Lakini wale watazinunulia nguruwe wafuge.
Naam. Naam, tunaendelea na maswali.
Swali samani. Shehe atahadharisha, lakini riba ni haramu. Watu wasije kasikia hiyo.
Na ndio maana akauliza,
Ndio maana ameuliza, ndio kajibiwa.
ameuliza riba ni haramu, riba ni haramu, hiyo anajua.
Ndio.
Ndio maana akauliza, je, itafaa? Anasema tutahadharishe, riba ni haramu 100%. Na ndio maana huyu mama akauliza, lakini zimeingia hela za riba katika uchumi wake, kama anazitambua amount ni kiasi gani, azitoe akazitupe kwenye jalala. Jalala lenyewe ni nini? Ni akaunti za sadaka inayoigusa jamii kwa ujumla wake, sio yeye mwenyewe. Asilipe karo za wanawe wala uniform wala chakula, apeleke tu, anunue mashuka, apeleke hospitali, mablanketi, neti na kadhalika.
Naam, swali la mama huyu anauliza, sema mimi kabla sijasilimu alikuwa anafanya biashara ya kuuza pombe. Alikuwa anafanya biashara ya kuuza pombe akiwa si Muislamu. Akawa amepata hela zake kaziweka benki na nini na nini. Baadaye maskini akaja akaingia kwenye Uislamu na hela kule ipo. Je, pesa hiyo anaweza kwenda nayo hija?
Majibu yataendelea kuwa ni hayo hayo. Kwanza tunamshukuru kwa kuliona hilo na tunamwombea Mwenyezi Mungu amdumishe katika Uislamu wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alislamu yajubu ma qabla. Uislamu, mtu akisilimu kikweli kweli, kanuni ya Uislamu, alislamu yajubu ma qabla. Uislamu unakata kabisa ule mnyororo wa maovu yaliyokuwa kabla, yani hawezi kuandamwa. Sasa pesa alizonazo za aina hii, mbele yake ima awagawie wale wale watu wa pombe, jamani, hela zenu hizo, waendelee kuboresha mradi wao, au azitumie yeye. Uislamu tunasema maadam ametubu toba ya kweli, azitumie hizo hizo, aendee hija hizo hizo, na Mwenyezi Mungu anajua kwamba hapendi hayo mambo, alikuwa mjinga na ametubu dhambi za ujinga, na inshallah Mungu atamkubalia. Lakini Uislamu hauoni maslahi fedha hizo awape wale wale, hela zenu hizo hapo mie, basi itakuwa maana yake amewapalilia na amewasaidia katika maovu. Ni afadhali Yeye azitumie huku na apate fursa kule sasa ndo akalie kikweli kweli kwa Mwenyezi Mungu ili amsamehe kwa hayo yaliyotangulia. La, ana fedha nyingine safi, hizo safi azitumie kwa hija na hizi akaziweka kwenye lile jalala ambalo tumelitaja pale awali.
Swali la mwisho ndio hili.
Swali la mwisho kidogo lina maelezo mengi, lakini katika kumfahamu lina maelezo mengi ambayo, lakini kwa nilipomfahamu mimi huyu mama, yeye ni mwanamke au mwanamme, wameishi ikawa ni wazinifu, sisi tumeelewana,
Walianza zina kabla ndoa.
kabla ya ndoa. Sasa inatakiwa hukumu ya zinaa wahukumiwe na serikali, Halafu je, baada ya hapo inajuzu wao kufunga ndoa baada ya kuwa wameshatubia?
Serikali gani anakusudia? Mimi nafikiri kwa mujibu wa katiba, serikali ya Jamhuri ya Muungano sa mambo ya dini na yatokanayo na ya kutangaza dini au yatakuwa katika nje ya mipango ya serikali. Mimi nafikiri kwa serikali haitakuhukumu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Inakutosha kwa wewe kutubu toba ya kweli, kwa nyinyi wawili kutubu toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu kwamba zinaa basi, na toba masharti yake makuu matatu. Sharti namba 1 ni kuacha kosa lenyewe. Sharti namba 2, muda wote kuwa unajuta kwa nini ulifanya ushenzi ule. Sharti namba 3, kuazimia huku ukimwomba Mwenyezi Mungu akulinde usirudie tena katika lile. Maadam hii zina ni kosa na umemkosea Mwenyezi Mungu, haya matatu yanatosha. Ama kama kosa hilo unalotubia linagusa mtu au kiumbe na hivi na hivi, itabidi liongezeke sharti la 4, nalo ni kuishana au kupata suluhu kati yako wewe na huyo uliomkosea. Pengine ulimtukana mtu. Sambamba na haya matatu, itabidi umtafute yule mtu umuombe radhi. Sasa kwa huyu mama na huyu bwana ambao waliishi katika machafu, sasa wametubu dhambi za zinaa, wanaweza wakaoana? Kwa kuwa majibu yangu ni darasa, tunasema kwa kweli wanasheria wa Kiislamu katika kutafsiri sheria juu ya jambo hili wako makundi haya mawili. Wanavyuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa wanasema wanaweza wakaoana ili kuonesha ukweli wa hiyo toba, na zinaa itakuwa imekoma tokea wameanza kuoana. Wakishaoana tu zinaa inakuwa haipo tena, wataishi maisha ya kiungwana. Lakini tukija na Waislamu wengine wa kundi la maibadhi, wale wanasema hakuna ndoa hapo, kila mtu atafute, huyu atafute mwanamke mwingine amuoe na huyu atafute mume mwingine amuoe. Haya ndio majibu yaliyopo uwanja wa sheria. Lakini maslahi mapana yako wapi? Ikiwa hivyo bora waendelee kama walivyokuwa? Hapana. Maslahi mapana kisheria ni kuoana, wakiendelea kustaghfiru kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yeye ni Ghaffar, wa inni la ghaffarun, hakika mimi ni mwingi wa kusamehi. Kwa watu gani? Liman taba, kwa aliyetubu toba ya kweli, wa amana, akajenga imani ya kweli, wa amila salihan, na akafanya amali njema, thumma ihtada, kisha akapambana kushikamana na uongofu. Hawa watu maadamu wana toba ya kweli, hatuingilii mamlaka ya Mwenyezi Mungu, bali tuna matumaini makubwa kwamba Allah atawasamehe.
Jamani, hapa kuna namba nitazitaja kwa ajili ya mwandishi wetu, mzichukue mnaotaka muwasiliane naye, atawatumia linki ya hii shughuli na mengine mengi ambayo anayo. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, wale wasomi ambao nawaona wenzangu hapa, kusoma ukamaliza thanawi na kwingine haikupi kibali cha wewe kutoa fatwa. Wewe zungumza vile unavyoviweza. Kuthibiti kwa dalili sio kuthibiti kwa hukumu. Tunaelewa vizuri?
Kuthibiti kwa dalili sio kuthibiti kwa hukumu, kwamba kwa sababu Qur'an nasema mwizi akatwe mkono na wewe dalili ipo hivyo, alafu wewe ukatoa hukumu. Hapana, sababu ndo kama hizo. Kwa hiyo ukimaliza kupata mwanga, jipange kusoma ili uweze kujua, na kama ikishindikana, wewe fanya vitu unavyoviweza. Lakini mgogoro umekuja kwa sababu kila mtu amekuwa shekhe na kila mtu anatoa fatwa anavyotaka. Haya yamesababisha migogoro mikubwa na sio sahihi. Nitaka kulisema hilo. Baada ya hapo nisome namba. Naomba nisome namba. Yes, sasa. Nadhani tayari tumeshachukua karatasi zetu. Ni 0713. Mwandishi huyo namba zake 0713 47 47, alafu 10 10, alafu 90 90. Narudia tena mwanzo 0713 34 47. Lakini nimeshachanganyikiwa, Sheikh amesema tukufunga alafu 10, alafu mwisho 90. Anaitwa Saimu Gwao. Mtafuteni kwenye namba hizo mkapate mambo mengi kutoka kwake. Nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote.
Ngoja niongezee kitu. Kwenye hiyo namba hiyo, haya maswali nitaenda kuyatengeneza kila swali moja moja ili watu wapate faida. Kwa hiyo wewe ukipata hili swali unamrushia mwingine. Kwa hiyo mkichukua hii namba nifuate kwenye WhatsApp niambie mimi ni fulani wa hapo panaitwaje? Nyakanazi Masjid Aqsa, nitakuwa naelewa. Kwa hiyo nikitengeneza nitawarushia, zinaitwa linki hizo, mtakuwa mnaona.
Naona hapa wengine majibu yanapatikana kwa ujumla.
Haya maswali haya kwa sababu ni muhimu. Simuona Yesu jibu wenyewe.
Kwa hiyo zingatia hayo mambo jamani. Jamani, tunakushukuruni sana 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 sana. Nyakanazi tunakushukuru sana.